Kituo chetu cha African Sports Youth Park kinaenda kufunguliwa rasmi na kinaenda kutambuliwa rasmi. Sisi kama serikali, kwa vile kituo kinaenda kutambulika sasa rasmi, kwa kweli tutashirikiana naye, tutaweka mikakati mbalimbali na mbinu mbalimbali na namna ya kwenda kukisapoti kituo hiki, sababu ni kituo ambacho kitazalisha michezo. Kwa hiyo tutashirikiana nao kuhakikisha watoto wetu, vijana wetu tunawapatia fursa na tutashirikiana kwa hali na mali kuhakikisha vijana wetu wa wilaya ya Mbogwe wanapata fursa, kwa sababu michezo ni ajira kwao. Kwa hiyo kupitia michezo najua wengi watakuwepo, wataalikwa, wataona, basi watu watakuwa wanajitokeza kuweza kuifadhili michezo kwa ajili ya kituo. Kwa hiyo itakuwa fursa kwa wilaya yetu, kwanza kuitambulisha wilaya, pia kukitambulisha kituo. Maana najua kupitia hii wazazi wengi watakuwa na mwamko, kwa hiyo wataweza kuwaleta vijana wao kwa wingi ili waweze kuibua vipaji.
Tarehe 30 mwezi wa 11 tutakuwa na tukio kubwa sana hapa katika mji wetu wa Masumbwe, tukio ambalo tutaenda kukifungua kituo chetu cha African Sports Youth Park rasmi. Na tukio hilo litakuwa na shughuli zifuatazo. Tutakuwa na michezo rasmi, michezo ya futiboli kwa jinsia zote, wanawake na wanaume, lakini pia tutakuwa na mchezo wa handball, tutakuwa na mchezo wa netball, tutakuwa na mchezo wa volleyball. Michezo hii yote kwa jinsia zote. Michezo na mazoezi kwa ujumla wake ndio tunaenda kujenga jamii imara, kwa sababu unaposema michezo unazungumzia utimamu wa akili, utimamu wa mwili na utimamu wa jamii kwa maana ya mahusiano bora. Kwa hiyo tunapo participate kwenye masuala ya michezo, hayo mambo yote yanapatikana na jamii yetu itakuwa jamii super sana. Na ukiangalia hata Mheshimiwa Rais, viongozi wengi wanahamasisha masuala ya kushiriki michezo na mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Ushirikiano kwa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ni mkubwa sana. Nikianza na ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, viongozi mbalimbali wa chama na serikali wanatusapoti. Wadau wa kimaendeleo Mbogwe wanatusapoti. Jamii yetu ya Masumbwe ni jamii bora sana, ni jamii bingwa kiasi kwamba sehemu nyingine sio rahisi uweza kupata sponsor kama hii hapa. Kwa hiyo ni jamii inayojitambua, kwa hiyo tunajisifu kabisa kwenye kila engo. Kwa ukubwa wa siku hiyo niweze kuwaalika watu wote kutoka sehemu yote ile.
Sasa hivi tunatambua mazingira ni hatarishi sana kwa vijana. Kuna michezo hatarishi wanaifanya ikiwemo kusagana, ikiwemo vijana kuvuta bangi, makundi ya wizi, makundi ya ulevi. Kwa hiyo sasa vijana wanapokosa cha kufanya, changamoto yake sasa inakuja kwamba wanajikuta wanajiunga na makundi hatarishi ambayo kimsingi si tija kwa taifa letu na familia zao. Kwa hiyo sasa African Sports Academy hii tumeiona ina umuhimu kwa Mbogwe yetu. Kwanza inakomboa taifa kupitia uchumi, itakuwa ni chanzo cha uchumi, itakuwa ni chanzo cha ajira, lakini si hivyo tu, itakuwa ni chanzo cha maadili, kwa sababu tunatambua kwenye mpira kuna maadili.
Tumeweza kutoa zawadi ambazo zitakuwa ni incentive za mipira yenye thamani ya shilingi 250,000. Na huu ni mwanzo, tutaendelea kuwashika mkono kwa kadiri ambavyo tuwezavyo, kadiri ambavyo matukio yatakuwa yanaendelea. Nashukuru sana kituo hiki kuwepo Masumbwe kwa sababu ingewekwa hata mbali na maeneo mengine. Mazoezi ni afya. Nawaambia wananchi wa Masumbwe wajumuike na kikundi cha jogging ili kuweza kuweka miili yao salama. Lakini kuelekea tarehe 30 ninawaita watu wote waweze kuwepo hapa washuhudie vipaji, na wale ambao wanaendelea kuwa na watoto wenye vipaji waendelee kuwaleta waweze kulelewa. Watoto watapata manufaa mengi ikiwemo kwenda katika vilabu vyetu, timu za taifa na hata nje ya nchi.
Ni wahasi vijana waweze kujitokeza kwa wingi, lakini pia wazazi waweze kujitokeza ili kuhakikisha kituo hiki kinakuwa kwa ukubwa ambao umeanzishwa. Kwa nadhani ni fursa kwa vijana kujitokeza, kwani michezo ni ajira pia. Kuelekea tarehe 30 tumeweza kujitolea ku manage kwa staff, ku provide jezi.